Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, mambo vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa kabisa, na mimi niko ndani, ndo maana unasikia sauti imepoa, sauti imekaa kwa utulivu kabisa. By the way, mwezi wa saba umekuwa ni mwezi ambao ni wa mafanikio kwa baadhi ya watu, lakini umekuwa ni mwezi wa mikosi kwa baadhi ya watu. Umekuwa mwezi wa mikosi kwa nini? Kuna watu ambao wamepigwa hela ndefu sana na hawa kampuni ya LCC, lakini tunatoa pole sana kwa watu ambao wamepigwa pesa, kwa sababu miongoni mwao kulikuwa na mabosi wetu. Lakini umekuwa mwezi wa mafanikio kwa watu wengi sana ambao wameweza kufanikisha mambo yao. Wengine walikuwa na project zao wanazifanya za kujenga majumba, lakini pia kuanza makampuni yao na vitu kaa hizo. Lakini tupuuze hayo mambo. Taarifa nilionayo leo ya moto kabisa ni kutokea HQ ya Bana Ponga Family hapa, na muongelea Follow Bugatti Kapulu Matete ambaye yeye ndiyo CEO wa pale. Taarifa bwana nilizonazo ni kwamba Follow Bugatti amejichukulia jiko lingine. Hapo kasheshe ndipo inapoanza. Amechukulia chombo kingine ambacho anafahamika kwa jina la Pili. Yaani kwa lugha ambayo watu wote watanielewa ni kwamba Follow Bugatti bwana ameoa, na ameoa mke mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Pili, mwanamke mzuri mweupe. Mimi nilivyokutana naye nimepiga story kidogo na Follow Bugatti. Unajua si ni watu ambao tuko karibu sana sasa hivi mimi na Follow Bugatti, na tumeongea sana. Ameniambia kwamba mke wangu sio kwa ajili ya matangazo. I mean, sio mtu wa mitandaoni, yani sio mtu wa mitandaoni kwamba atakuwa anafanya hivi na hivi na hivi, hapana. Huyu ni mke wangu, nilikuwa natafuta mke ambaye hayuko kwenye mitandao ya kijamii, na ndio huyu ambaye nimempata sasa. Hayo ni maneno ambayo Follow Bugatti alikuwa akiniambia face to face, lakini pia mke wake mwenyewe aliniambia hivyo kwamba mimi sio mtu wa mitandao na vitu kaa hizo. So ikabidi niwe mpole bwana, nitulie, kwa sababu nilikuwa najaribu kusearch picha ili niweze kufanya comparison kati ya yeye na Ami Queen, nani ambaye ni mkali sana. Lakini nadhani utakuwa unaziona hizo clip ambazo ziko hapo, unaziona, unaweza kutoa mtazamo wako. Je, huyu mwanamke ambaye anaitwa Pili au je Pili ni mtoto mkali zaidi ya Ami Queen ama vipi? Utakumbuka kwamba Follow Bugatti tayari ana watoto watatu. Tutegemee kupata mtoto mwingine kutoka kwa Pili ambaye atakuwa ni mtoto wa nne. Kwa Ami Queen amezaa mtoto wake wa kike ambaye anafahamika kama T. So taarifa ni hizo guys, nadhani kwamba mtakuwa mna enjoy, lakini kuna baadhi ya watu lakini na matazamio ya watu wengi walikuwa wanadhani kwamba Follow Bugatti atamrudisha Amina, kwa sababu taarifa za chini chini bwana, au minong'ono ya chini chini ilikuwa inasema kwamba Follow Bugatti alikuwa Kigoma na mke wake yule wa zamani ambaye ni Ami Queen, aidha alikuwa anaenda kumtembelea pale nyumbani kwake, na hata Ami Queen akiwepo Burundi basi na Follow Bugatti alikuwa anafika pale. Unajua kabisa kwa mimi wanasemaga bwa taboko oa. Yes, kitu kama hicho. Kwa nadhani mambo ndo yako hivyo. So Follow Bugatti tayari ana mke ndani ambaye anafahamika kwa jina la Pili. Nimelitaja mara ya tatu sasa, Pili mara ya nne. So naomba weza kuweka mtazamo wako hapo. Je, Pili unayemwona kwenye screen yako ni mkali zaidi ya Ami Queen ama vipi? Ya, acha komenti yako tuambie nini ambacho nakiona, lakini pia sisi Moz Public TV, channel pekee ambayo inakuletea ubuyu wa kipekee, exclusive za kipekee ambazo hujaziona popote. Yani tunahoji, tunazisaka na kuzisakata na kuzipata popote ambapo zipo, ili mradi wewe ambaye unatufuatilia uweze kuzipata kabisa. Yani kama unaonaga watu wanasemaga exclusive, basi hii hapa ni moja kati ya exclusive kubwa kwa upande wa Moz Public TV na vyombo vya Nyarugusu. So iko hivyo, lakini taarifa ndo kama hiyo. Mimi ni mtu na nusu, hii ni Moz Public TV. Subscribe mara nyingi ili usipitwe na taarifa zetu. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.